Mmoja kati ya wadada ambao wana make headlines kwenye mitandao ya kijamii ni hawa ndugu zetu nawazungumzia A-list bana, kwa sababu wameendelea kuendelea na consistency yao ya kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuzungumzwa na vitu kama hizo. Mara ya mwisho Wolper aliweza kutangaza kwamba amevalishwa pete na Nanga, ambaye huyu ni content creator lakini pia ni mchekeshaji, lakini pia baadaye alikuja kusema kwamba hayupo kwenye mahusiano na ile pete ambayo alikuwa amevalishwa ilikuwa si pete halali, ilikuwa ni katika hali tu ya utani. Kumradhi, hapa nilikuwa namzungumzia Irene Uwoya. Lakini pia leo hii mapema kupitia kile kipindi chao ambacho huwa wanakifanya cha A-list, Irene Uwoya amefunguka na kusema kwamba of course hamchukii Harmonize, bali matendo ya Harmonize ni matendo ambayo yanamboa, na especially vile vitendo ambavyo anavifanya kwa Kajala. Na Uwoya akaenda deep zaidi akasema mara nyingi huaga na zungumzaga na Aunty Ezekiel kwamba huaga namwambiaga bwana, vitendo ambavyo anavifanya Rajabu kwa Kajala ni vitu ambavyo mimi vinanikata, sivipendi. Umeelewa vizuri, japo hajaweka wazi ni vitendo gani. Umeelewa vizuri. Lakini pia katika hili kundi la A-list, tukimzungumzia Jacqueline Wolper ni moja kati ya watu ambao alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, lakini pia Kajala aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, lakini kwa kipindi hiki hatujui kama tayari wamekusharudiana ama la. Lakini kauli ambayo ameizungumza Irene Uwoya ni kwamba of course hamchukii Harmonize, lakini anachukia baadhi ya vitendo ama matendo ambayo anayafanya Harmonize kwenda kwa Kajala, kwa sababu Kajala ni mtu ambaye always anakuwa ni mtu ambaye ana complain sana kuhusiana na Harmonize. Na Wolper akaenda deep zaidi akasema kwamba the way ambavyo Kajala kila siku anavyozidi kumpa fursa Harmonize, kumsamehe mara kwa mara, inamtengenezea picha Konde Boy na kuweza kuzoea na kusema kwamba mimi Kajala namuweza, Kajala namudu, so chochote ambacho naweza nikamwambia anaweza kunisikiliza na akanisamehe. Sasa huo unaweza ukawa ni ugonjwa kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana Uwoya akaja akasema kwamba matendo ambayo anayafanya Harmonize kwa Kajala ni vitu ambavyo vinamuumiza binafsi, kwa sababu hawa ni marafiki. So nitakuwekea video hapo uweze kuitazama, alafu then uniambie mtazamo wako ni upi juu ya post ambayo tumekuwekea. Chao.
Rajab simchukii, mtu mzuri sana sana, ana roho nzuri, ila matendo yake yananiboa, to be honest. Na namwambia gani, sikwambiage
Mara nyingi. Mara nyingi.
Tachukia, alafu naona kama anateka advantage, anamchukulia huyu kama kwamba yupo, yaani unajua ile kwamba nafanya fulani atanisamehe tu.
Poa. Sasa anti utakuwa mnafiki.
Kwa nini?
Alafu sipendi unafiki.
Kwa nini?
Haijakuwa bora sana kwa sababu gani? Kwa sababu katika
Kwa sababu na nataka nikuelezee, kwa sababu ndio maana nikasema katika maisha ukimweka huyu ambaye huyo alokuwepo zamani na huyu, kuna muda unaona kabisa bora uchague wapi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.